Mnaweza mkawa na karama ile ile moja, lakini kwenye kutenda kazi ni tofauti. Sasa huku ulikoanzia watu wanaamini kutenda kazi, hawa waliokuanzishia kukuambia Yesu Yesu wanaamini kuna tofauti ya karama. Mbona wanashambulia wengine? Mbona wanashambulia watu wanaotumiwa? Kama hujapewa kausha, kama hujapewa hicho kipande we tulia. Huku ulikoanzia hao watu wanajivuna, sisi ndo dini kubwa. Dini kubwa? Sisi hatuangalii dini kubwa, tunaangalia utendaji wa Roho Mtakatifu humo ndani. Huko ulikoanzia wanaamini tofauti ya karama. Kwa nini wanawanyoshea vidole wengine wanaooperate tofauti na wao? Kwenye hizo dini zetu kubwa kubwa za zamani zilizozeeka, na mtu akizeeka amekaribia kutoweka. Yesu anaibua mashine mpya sasa zingine, anachipusha wengine sasa, kwa sababu zile dini zimejikinai, watu wanagombania vyeo. Mimi ni askofu wa jimbo, ukanyaja wikasito, mimi mwangalizi wa wilaya, kwenda kufungisha ndoa, kula kuku za watu, vitu vya msingi havishughulikiwi. Unajua kanisa, dini kadri inavyoendelea kukua inaingiza wapagani wengine, wanaisha kiroho, wanabaki kugombania vyeo mpaka wanarogana. Kampeni kabisa zinaanza, mnichague mimi ndio nitakuwa askofu wa jimbo. Ili ya nini hayo? Hii ndo zinazonyoshea vidole sasa watu wanaooperate tofauti na wao. Pengine ndio ulianzia huko na ukaambiwa hao hao ni shetani, hao hao wanatumia mapepo hao. Sasa wewe sasa unayetumia na roho tuonyeshe. Ndio maana mimi nikisikia mtu anasema mtu mwingine ya mtumishi wa Mungu huwa nawaangalia sana, lakini huwa ninajua kwamba ni wapi walikoanza kusikia. Pana tofauti za kalamu, lazima ulielewe hilo. Pana tofauti za nini? Za kalamu, lakini roho ni yule yule. Lakini sasa pana tofauti za kutenda kazi, pana tofauti za kufanyaje, kuna kuja kwenye utendaji sasa, kwa sababu ukiwa na kalama lazima itende kazi. Kalama ni vitendea kazi vinavyotusaidia kumdhihirisha Yesu kwamba yupo kweli, ili watu waamini, wapagani waamini. Hatuwezi kuwa na mikusanyiko mikubwa ya kukaa mwezi mzima halafu hakuna chochote kinachodhihirika hapo ile mikutano ile. Hitaji makusanyiko ya Pentekoste. Watu zamani kwenye zile wakati wakiwa na uamsho mzuri, tena watu wanasafiri kwa miguu, wamebeba kabisa na vyakula, wanaenda kwenye mikutano ya Pentekoste. Watu wajazwa Roho Mtakatifu huko huko wanapiga ngoma. Sisi sasa wanagonga tule tumiche twa baskeli tule. Lakini kadri walivyoendelea, wakaendelea kuingia wabovu, wakaendelea kuingia wabovu, vitu vya msingi vikaanza kuminywa, ikiwepo neno la Mungu likapangiwa muda, maombi yakaanza kupangiwa muda. Hata ukinena sana unaweza ukawekewa mkono huku unatishwa, unaambiwe na kiasi. Kwenye dini watu wanakazia mpaka umesoma, mpaka umesoma bwana, uwe umesoma. Sasa badala ya watu kudili na Mungu wanajikita wakasome ili wawe watu fulani. Sipingi kusoma, mimi nimesoma na hapa niko na degree moja, lakini hainisaidii chochote katika mambo ya rohoni. Inanisaidia tu kija kwenye makaratasi hapo sawa. Mara unafundishwa na mwalimu, hata yeye mwenyewe anaishia kusema tu, ila utendaji haamini. Mwalimu yule amesoma ili aajiriwe kwenye chuo hicho cha Biblia, sio huduma. Amesomea na anasoma kama wanavyosoma leo. Kuna watu wanasoma ili awe mchungaji, ataendesha kwa akili na mifumo na mipangilio, si kwa kuongozwa na Roho. Kwa hiyo kanisa likaenda sasa linapoteza vitu vya msingi, linapoteza, linabaki sasa kwenye dini. Sasa Yesu naye hawezi kuacha, anachipusha watu sasa, anachipusha mitume na manabii sasa, anachipusha hao ndio wanaonyoshewa kidole. Hata wewe Yesu akianza kukutumia leo kupita sisi tunakunyoshea kidole eti. Ni hatari kubwa kwamba huyu amepata wapi haya? Huyu si kina Mariamu ndo tunao hapa, huyu amepata wapi haya? Farisayo wakuu wa dini wakataka wampige chini mwamba, kwa sababu sasa anawavutia watu. Inafika mahali dini zinachosha, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna mabadiliko. Ibada zitakuwa ni zile zile tu zimekauka. Bila Roho Mtakatifu ibada inakuchosha, lakini akiwepo Roho Mtakatifu, yani unasikia tuendelee sasa, hapa tuendelee, kwa sababu Roho wa Mungu anakufanya upya ndani yako, unakuwa na upya, unakuwa na kiu. Ukikosa Roho Mtakatifu hata ibada Kama kanisa mjini, mtu ametoka Mwanza anakuja kanisani hapa Katoro, na haoni shida. Kikosa Roho Mtakatifu tu wewe kutoka, mtakuja hapa inakuwa shida. Yaani unaona sasa ibada hii imekuwa ndefu sana, imekuwa ndefu sana, fala wewe. Kukosa Roho Mtakatifu kunaibua mengi. Ukiwa ibadani unaweza mafungu ya nyanya zako, lakini Roho Mtakatifu akiwemo ndani yako, kadri mnavyoendelea nazidi kufungua vitu mbele yako. Yaani unaendelea kuona hapa, mbona twende zaidi. Roho Mungu ana.